Msikilizaji wa 91.7, ubarikiwe sana. Huyo ni Martha Baraka na kazi yake hiyo ambayo kimsingi popote pale inapolia ninafahamu huwa akili yako inakutuma huko kwamba atakuwa ni dada yetu huyo, alifanya kazi nzuri kabisa. Bwana, hapa ninaye kwenye laini ya simu na tunakwenda kuzungumza naye kirafiki kabisa. Sijui yuko wapi hivi sasa na shughuli zipi ambazo anaendelea nazo hivi sasa. Hii ni Gospel Anointing SL 91.7, ni ndugu yako anaitwa Marushwa, na hapa simu zinaita na dada yangu yuko vizuri kupokea. Dada yangu, Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana ndugu yangu, karibu.
Asante,
Tuko live hivi sasa dada.
asante sana.
Bwana, watu wa Mwanza wanatamani wabarikiwe na vitu vyako leo siku ya Ijumaa.
Nashukuru sana. Mungu awabariki watu wa Mwanza.
Ndiyo?
Nafurahi kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza na watu wa Mwanza leo.
Ni jambo zuri ndugu wangu.
Ndio.
Bada madam, ninafahamu kabisa kwamba ikatokea imetajwa miaka ya mafanikio kwenye maisha yako, hata mwaka 2023 naweza ukauweka. Kama kuna shaka, naomba uanze kutuambia.
Ni mwaka wa mafanikio kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa naongea, wakati wengine wako ICU na wengine hawapo kabisa, wametangulia mbele za Mungu.
Ndiyo?
Kwa hiyo mafanikio makubwa kwa mwaka huu kwanza ni uhai tulionao.
Kweli.
Lazima mshukuru Mungu kwamba sijalazwa, familia yangu, neema ya Mungu imetufunika. Hilo ndio jambo la kwanza kubwa, kwa sababu bila uhai hakuna kinachowezekana.
Kweli.
Panapo uhai, hata kama kuna mambo hayakufanikiwa 2023, unakuwa unatumaini kwamba madam nipo naweza nikafanikisha 2024.
Kweli.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio pia.
Ah.
Pamoja na hayo, ninayo mengi ambayo siwezi nikaeleza yote, lakini ninayo mengi ambayo naweza nikasema ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, kwa yale yote mazuri aliyonitendea, hata yale ambayo yalikuja kama sio mazuri. Biblia au neno la Mungu limesema shukuruni kwa kila jambo.
Jambo. Okay.
Kwa sababu kuna mambo yanakuja kama mabaya, kumbe ndani yake yamebeba uzuri. Kuna mambo ni mabaya, lakini ndani yake yamebeba baraka, yamebeba muujiza.
Okay.
Huwa inatuvuka kiakili kuyatambua, huwa tunakuja kuelewa baadaye. Yaani siku ulipofukuzwa nyumba, siku umefukuzwa nyumba na watoto nje, unapowafukuzwa mbele za watu na hauna kwa kwenda na vyombo vyako vinaloa na maji, unashindwa kuelewa ni unyama gani ambaye anaifanya mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba.
Siku zikiwa zimepita.
Lakini hiyo ndio siku ambayo passion ya kusema nilikuwa nalala usingizi, nilikuwa nafikiri maisha ndio hivi hivi, ndio siku moyo wako utanyanyuka wa kufanya kazi kwa bidii na utapata hasira ya kujenga nyumba yako, hata chumba kimoja utahamia.
Yes. Kweli.
Siku wakati utakapokuwa umekaa kwenye chumba chako na watoto wako hamlipi kodi kwa ajili ya mbio mbio za baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, ndipo utaelewa kwamba lilikuja kama baya, lakini lilikuwa lina jema ndani.
Okay.
Kwa hiyo Biblia inaposema shukuru kwa kila jambo, kwa maana ya kwamba ndani ya kila kitu kuna kitu cha kujifunza. Yeah.
Okay, sawa, nimekupata vizuri. Asante kwa kufanya hivyo, kwa sababu ni pamoja na kuwa watu wanatiwa moyo, na mimi nanyenyekezwa kusema kwamba nimepata kitu kutokea hapo. Bwana, msimu huu wa mwisho wa mwaka, kwa sababu mwaka una misimu minne na ninajua kabisa kila msimu wewe haujawahi kukuacha hivi hivi, unaachia kitu. Mwaka huu umeachia kazi kama 4 au 5, amenitetea ina kama miezi miwili imetoka. Yes, fungua milango ina kama wiki 3 imetoka, lakini pia kuna ile collab ulifanya na Boni Mwaitege. Mimi nataka tuzungumzie tu vile umechange gia kutoka kule zamani kidogo, wakati ukifanya na tunakufahamu sisi wengine huku, kwa sababu kuna watu umewa inspire pia, na hapa tulipo gia imepanda au imeshuka kidogo?
Muziki una mabadiliko, ni lazima uwe na ufahamu wa kutambua kwamba wakati huu unataka nini.
Ndio.
Nimetoka kupata tatizo linaloitwa CD au mfumo wa CD, audio cassette na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuingia mziki YouTube kwa ghafla tena bila kuangaliwa, yaani mazingira yamekuja, CD inazima yenyewe, yaani unajikuta unaenda nazo kwenye mikutano, ziko dukani kwako. Wasambazaji wengi wamechoma sana CD za waimbaji walizokuwa wamefabricate na box na mabox, wamepata hasara. Hao ni madistributor. But hata kwa waimbaji pia, hizo ni kazi ambazo walikuwa wamezizalisha wakitegemea maisha yanaendelea. Ghafla watu wameweza hata kuchoma hizo CD, lakini na kupoteza vitu vingi. Binafsi mpaka sasa hivi mimi nina CD hapa ndani kwangu, nina box kama mbili ambazo zinakuwa kila siku nafikiria, sijui nizichome moto kesho, sijui niziache kama kumbukumbu.
Ndio.
Yaani nakosa picha, nilitumia pesa nikazitengeneza kwa sababu vilikuwa vinahitajika kila wiki. So kutoka katika mabadiliko hayo na kuingia katika hizi digital platform ambazo sasa hivi ndio muziki umeingia huko, kwamba uweze kuchuma hela sasa hivi ili uendeshe maisha yako ya kimuziki kutoka kwenye CD na kuingia YouTube na platform zingine mbalimbali za kudownload. Ni mabadiliko makubwa ambayo yanahitaji maandalizi kisaikolojia.
Kweli.
Lakini kuna hili tatizo, mimi huwa naita tatizo, yani upande wa muziki wa secular tunatumia lugha ya wanamuziki wa duniani na wanamuziki wa Injili, kuna gap kubwa sana hapo katikati yetu la kiufahamu.
Kweli.
Uelewa, ufahamu wa kutambua vitu kwa wakati sahihi. Hao wanamuziki wa secular au wanamuziki wa nyimbo za duniani wako pale kibiashara, yani ile ni biashara moja kwa moja. Lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili mle ndani kuna huduma na kuna biashara, kuna vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kweli.
Ukiamua ipige kabisa kibiashara, lazima una feli, kwa sababu Mungu hataki tufanye hivyo. Na ujue mtaji wetu sisi ni Mungu, ni Yesu, ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Wenzako wanasema mpenzi wangu nakupenda, ukicheka mwanya sijui nifanyaje, huku wewe unasema Yesu ni mwema, matendo yake ni makubwa. Yaani mtaji wako wewe ni Yesu na kazi zake na matendo anayoyatenda.
Amen.
Sasa ukijichanganya ukaweka biashara moja kwa moja, hapendi, na hiyo kazi lazima itakufa tu. Yaani utakuwa na wewe, mwisho wa siku utazimia tu. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji ufahamu wa kiroho na inahitaji kujua unafanya nini kwenye Injili. Sasa sisi tunachelewa kujua sana biashara kwa sababu hatuko automatically kibiashara.
Okay.
Ni kama tumezama hivi upande mmoja wa kiroho.
Ndio.
Unakuja kugundua kwamba YouTube inalipa, tumechelewa sana, wenzetu wameshajenga, wamepata pesa. Unakuja kugundua kwamba mziki YouTube unalipa, hela zinapatikanaje na mambo kama hayo. Binafsi sasa hivi huu ni mwaka wangu wa tatu tangu nimiliki akaunti, kama sio mwaka wa pili ni wa tatu hiyo.
Yes.
Nimiliki sasa akaunti ya kwangu mwenyewe nikiwa napata pesa kutoka YouTube kuingia kwenye akaunti yangu. Lakini hicho kipindi chote hapo YouTube inafanya kazi, kwanza nina miaka zaidi kama 5 ambayo nilikuwa sijui YouTube ni nini. Yaani nyimbo zangu ziko huko zimewekwa na watu sijui kama zinachumwa pesa. Alafu nina miaka mingine kama 3 ya kufight nijue YouTube ni nini na inalipaje, alafu unakutana na wahuni hapo katikati wanaitwa madalali.
Yes.
Yaani hela kutoka YouTube inapita kwao ndio inakuja kwako. Yaani unapewa na jamaa sio mwimbaji wala YouTube hawajui, yupo tu hapo kwa sababu ni IT anajua afanye nini.
Yes.
Kwa hiyo tumepoteza sana upande wa gospel. Unaona sasa hivi waimbaji wengi wale wakubwa wa zamani utoaji wao wa nyimbo ni hafifu kwa sababu wanawekeza sana, lakini hakuna kinachowarudia, vinaingia mikononi mwa matapeli.
Okay.
So spidi ya kwetu itaanza kuonekana. Mimi na hakika mwaka 2024 tutaanza kuona spidi ya waimbaji inaanza kuonekana, kwa sababu nina dalili nyingi naziona kwa waimbaji wale wa zamani. Sasa hivi mwaka huu mwishoni, nimeona mwaka huu mwishoni Bahati Bukuku amerelease nyimbo kama tatu.
Yes.
Nimeona Boni Mwaitege mwaka huu ndo amekuwa na akaunti yake official kutoka kwa ngoma. Nimeona waimbaji wengi, baadhi wengi tu ambao wamemiliki akaunti za kwao kutoka kwa madalali na wanalipa moja kwa moja. Naamini sasa kumbe mabadiliko haya yatasababisha mwakani mfululizo wa utoaji wa nyimbo zenye uhakika utakuwa mkubwa kwa waimbaji wote wa zamani, nikiwepo na mimi. Kwa hiyo nilikuwa natoa nyimbo kwa kusuasua, kwa sababu yani natoa tu ili nisipotee, watu waone nipo, lakini nilikuwa sipati kitu.
Asante sana.
Kwa hiyo natoa niendelee kuzunguka huku, naendelea kujua nafanya nini. Namshukuru Mungu mpaka sasa karibu digital platform zote ni za kwangu. Kufika mwakani utakuwa ni muda wa kazi, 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 kazi.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo bwana. Tunaambiwa maisha ni mafupi na wanatushauri wengi kwamba tusipoteze kwa kuwa na huzuni, tuwe vile tulivyo, tuwe na furaha, tuwe huru na tuwe vyovyote vile ambavyo tunatamani kuwa. Nyuma ya wewe unayoonekana kwenye jamii tunayoifahamu kwamba Madam Martha Baraka ndiye huyu tunayemsikia, tunabarikiwa naye. Watu gani huko nyuma wamekushika mikono na ambao huwezi ukawasahau kwenye maisha yako ya huduma?
Kwa upande wangu ni familia yangu. Hao ndio watu namba moja ambao kama unalia wenyewe wanajua kwamba hapa Martha analia kweli, na kama analia tunafanya nini? Ha? Watu waliopo nje ukilia wanakuzomea, unanielewa?
Kweli.
Wakiona kwenye mtandao umepata tatizo wanakuzomea, yaani dada, tulijua tu hawezi kufika mbali, alikuwa anajifanya mambo kama hayo. Wenyewe hawajui kinachoendelea uhalisia wa maisha yako. So wenyewe wakiona kuna vitu tu yaani wanaenda na upepo wa kinachoonekana kwenye mtandao. Lakini familia yako haiendi na upepo. Umenielewa?
Yes.
Wenyewe wako tu pale, ni hisia kwenye maisha yako. Wanajua hapa unalia, wanajua hapa hii sio skendo, wanajua hii ni halisia, wanajua unahitaji kuomba, wanajua unahitaji kubadilisha nini. Yaani ni watu ambao wanakujua zaidi ya wale ambao wanakuona umeshapaka makeup tayari usoni, umekula wanja, unasema Yesu ni Bwana, haleluya, kumbe wewe moyoni unalia. Kwa kila mwanadamu ana kitu chake kwenye maisha yake ambacho lazima anapitia. Ingawa unapokuwa uko kwenye jamii huko nje, watu wanakuona umependeza, uko vizuri, hawajui kwamba kuna wakati wewe unaliaga. Sasa hawajui unafurahi tu siku zote. Kwa familia yako ni halisi ndani ya maisha yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi watu ambao naweza nikasema ni muhimili wa kwangu ni familia kwanza, wakiongozwa na wazazi wangu walionizaa na watu wote wanaohusika kwenye ukoo wangu, lakini pia familia nikimaanisha ya kwangu, watoto, mume wangu na mambo kama hayo. Na sasa hivi Mungu ameniongeza familia nyingine, mimi ni mchungaji na kanisa.
Okay. Ndio.
Familia nyingine ya tatu ni watoto wangu wa kanisani ambao wanajua mimi ni mama, sasa hivi yuko hivi, sasa hivi yuko vile. Ya? Na watu wengine ni wanne sasa ambao ndio hawa tunakutana nao huko Mwanza, kwa njia ya sauti kama hivi tunavyoongea na mambo kama hayo.
Okay, hapo.
Wapo pia watu wako nje kama tunavyoongea hivi, wananifuatilia, wananipenda.
Yes.
Miongoni mwa hao ambao wanaenda na upepo wako wachache ambao ni watu wazima, wana ufahamu wa kutambua, wanajua kwamba huyu ni mtu. Kwa hiyo wapo ambao unaweza kuwa unapita au unaweza kuwa kwenye situation fulani, mtu akakupigia simu akakutia moyo. Kwa sababu gani? Wewe umekuwa sababu ya yeye kubarikiwa, umekuwa sababu ya familia yake kubarikiwa, anakutia moyo. Nimeona kama kuna kitu kiko sawa, lakini mbona kama nakuona kama sasa hivi haufurahi sana, inawezekana kuna kitu unapitia, anakutia moyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umetusaidia wengi. Ataongea maneno fulani ambayo yanakuencourage na unaona kuna sababu ya kuendelea mbele.
Okay, sawa. Wanasema upendo wa kweli huzaliwa nje ya nyakati ngumu. Kuna nyakati umewahi kuanza kuacha kufanya huduma hii?
Sijawahi kuacha sijawahi kuwaza kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu hakuna kinachoweza kunifanya niache.
Uja?
Yeah, hivyo vingine vyote ni vidogo mbele za Mungu.
Okay, sawa. Tukielekea mwishoni, kuna vitu viwili nataka utufafanulie. Kila mtu akisikiliza nyimbo zako na ajua kuna kitu tu anakipata moja kwa moja bila kuambiwa. Tunataka sasa tusikie kutoka kwako. Falsafa zako ni zipi ambazo zimejipambanua ndani ya huduma?
Sasa hivi wanataka tu fanya yaani huko niko katika ile original ya Mungu.
Okay.
Wakati unapobaki kukaa hapo, lazima tu utakuwa tofauti. Na baadhi ya watu wachache watakuona kwamba uko tofauti. So mimi mtu ambaye niko tu direct na Mungu, vingine vyote vinavyokuja kama upepo, mabadiliko, si vitu gani gani, sio vitu rahisi yani sio vitu rahisi kuendana navyo kwa haraka. Nahitaji kujua sana kwamba network ya Mungu ambayo amenifanya mimi niwe na sauti, amenifanya niwe mtunzi, ananifanya ndo niwe na mtaji wa kumtumikia yeye, anataka nini?
Sawa, la mwisho kwa sababu nishasema mawili. Kuna mtu anakusikiliza afu anasema I wish siku moja miaka kadhaa mbele nifike level alizofika dadangu. Madam Martha anataka utueleze sisi wazi kwamba mtu akitamani kufika level hizo azingatie vitu gani ambavyo wewe una uhakika ulivizingatia na ndivyo vimekufanya ufike hapo ambapo tunakuona upo.
Mimi kitu ambacho naweza nikamwambia kwenye maisha tunayoishi ya kiroho na ya kimwili kawaida. Sasa nikienda kwenye kiroho moja kwa moja, kwa sababu huduma tunayoifanya inamhitaji Mungu moja kwa moja, yani ndio ambaye unamtumikia, ndio bosi wako.
Yes.
Inabidi uwe una uhakika. Kwanza, jambo la kwanza lazima umeokoka, umemjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, au umempokea Kwa sababu ndio mtaji wako, ili uweze kumuimba ndani ya hisia na utakatifu, na ili aweze kujifunua wakati ukiwa unaimba, ni lazima kwamba uko naye unaishi.
Ndio.
Jambo la pili ni muhimu, Mungu amegawa karama tofauti tofauti. Hakuweka waimbaji tu, aliweka na wachungaji na walimu, aliweka wainjilisti, aliweka waombaji.
Na wengi kalama tofauti tofauti, sawa, washauri na mambo kama hayo.
Yes.
Sasa wakati unapokuwa ndani ya wokovu ni lazima ujue kwamba yaani ujithibitishe kweli nimeitwa mimi ni mwimbaji.
Okay.
Hiyo ndio key kubwa sana. Yaani upo au unapenda, kwa sababu kuna mtu anapenda lakini sio Mungu hajampa hiyo kitu. Kwa hiyo anatumia muda mwingi, anateseka, anapoteza pesa nyingi, sababu lile eneo sio la kwake, na Mungu hawezi kushuka eneo ambalo sio la kwako.
Okay.
Umenielewa? So kama utajua kabisa kwamba mimi nimeitwa na kweli mimi ni mwimbaji, ukafahamu, hata upitie mazingira magumu ya mwanzo, hauna studio nzuri, unarekodi studio za uchochoroni, huo ni mwanzo tu, hiyo ni hatua tu. Unaenda sijui kwa HHC wakupigie nyimbo yako, wanaona kama haina level, huo ni mwanzo tu. Sijui unaenda wapi wapi, vitu kama vile, huo ni mwanzo. Hakuna ambaye hajawahi kupita kwenye mwanzo. Matajiri wakubwa wote walianza kuuza viberiti sokoni, wengine wanauza mifuko, michicha, mwisho wa siku leo ni masamu ya kwenye dunia.
Yes.
Hata wewe ambaye umeanza lakini mazingira ni matata, yaani huoni nuru mbele yako, maadamu una uhakika na Mungu yuko ndani yako na kwamba umeitwa kwenye hilo eneo, wote walioitwa kwenye hilo eneo lazima wanafikishwa na Mungu kunakotakiwa.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru kwa wakati wako, na kabla hujaondoka hewani unaweza ukagawa baraka hizo, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na tayari umeshasema una kofia nyingine ya uchungaji.
Oh.
Yes.
Mimi niwashukuru sana. Kwanza nianze na redio HHC kama sijakosea jina.
Ndio. Ndio.
Redio ya HHC, hapo kuna jina lingine inaendelea mbele.
Alive FM. Alive FM.
Live FM pale Mwanza. Nianze kwanza kuwashukuru kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho sisi waimbaji tunapata nafasi ya kuongea au kusikilizana na wale ambao wanatufuatilia na kutusikiliza pia.
Yes.
Mungu awabariki. Nikushukuru wewe mtangazaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini pia niwashukuru wale ambao walikuwa wanatusikiliza, hao ndio wanatufanya sisi tuwe hewani na tuweze kuongea leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na wale wote wanaofuatilia kazi zangu, Mungu awabariki. Mimi channel ya kwangu ya YouTube inaitwa Martha Baraka Official, unaweza kwenda pale kuendelea kubarikiwa zaidi. Wale wote waliotusikiliza na ambao wanaendelea kutufuatilia siku zote, naomba kusema Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina sana, amina sana.
Amen.
Asante kwa wakati wako madam.
Barikiwe pia.
Asante sana. Bwana msikilizaji wa 91.7 HC Live FM live na Madam Martha Baraka tayari alishagawa baraka zake na tunamwacha endelee na majukumu yake. Unaweza ukajipendelea kwa kupita kwenye YouTube channel yake kama alivyosema, alafu kwa sababu ni weekend na uhakika utakuwa ukibarikiwa. Napiga break, baadaye nitarudi kusema na wewe muda wa kulipa bill. Thanks a lot.
Surprise!
Extension. Thanks a lot. The more I can say, wacha ni kuacha na duli la kwake huyu, lazima ushuke. Aliimba hivyo, ni kauli ya Madam Martha Baraka. Hii ilikuwa ni Gospel Anointing Leo, tupatane Jumatatu hapa 7 hadi 10 kamili za jioni. Ciao.